Asanteni sana, haswa watu wangu wa Tanzania, ni wewe na nyinyi ndio niko na wao tena. Mimi hapa najulikana kama kawaida ja kompyuta, yule mtu mwingine ananiita Kenyan Traore. Mimi nataka niongee na yule ndugu mwenzetu mbunge kutoka Geita, anaitwa Bwana Joseph Musukuma. Sijui jina ni ya mboga ama hii jina ni jina gani? Bwana Musukuma, jana nilikuongelesha nikiwa kwa bunge, wewe mwenyewe uliniambia wewe na Tanzania mko mbele kutuliko kwa kila kitu, intellectually, politically na kila kitu yenye tunaweza fikiria kwa chini ya ardhi. Lakini sasa ilibidi sasa, before nilitoa ile speech yangu jana jioni kwa bunge, sikuwa nimeangalia ni nani huyu tunaargue nayo. Huwa kwetu tunasemanga, if you argue with a fool you look more foolish than him. So nilisema before ni dive deeper into discussion na wewe Bwana Musukuma, wacha utakubali tu nikuita Sukuma, hiyo lugha ni kubwa ama ni refu. Bwana Musukuma, wewe umesoma mpaka class 7 saba hivi tu, na umesoma kitambo sana. Hata saa hii vitu yenye ulisoma nadhani mingi zimebadilishwa. Bwana Sukuma, ulisoma mpaka class 7, one time ulikuwa councillor. Saa hii ni term yako ya pili ya kuwa mbunge kama sijakosea. Huko CPE ile certificate ulipata ilikuwa evaluation, sio an examination. Nimekuja kurealize kwa nini Tanzania mashule zao wanatoa watu wenye wako half baked. Half baked inamaanisha hawajahitimu kamili. Ukiwa na mwanahesabati, ile hesabu utampatia hapa Kenya, utaona mengi itamshinda. Hata ukiingia kwa biology ama physics ama anything science, utapata ile kufikiria kwake iko chini. Nimerealize wanakuwa half baked. System za education ya Tanzania nasikia ni ya 1985. Sasa nikuulize, na system ya 1985 unapatia watu masomo hicho, unataka wakuje wa better the lives of their people, wa improve the economy, wakuwe best lawyers, wakuwe the best judges? Haiwezi kuwa. Bwana Musukuma, wewe hauna right ya kuambia Kenya ati umewashinda. Class 7, hata huku Kenya class 7 huwezi kuwa hata MCA, wacha kuwa bunge, hata chief, hata assistant chief huwezi pata na grade 7.
Hata msimamizi wa wachimba mtaro.
Watu wanachimba mtaro lakini wanauliza paper ya class 8. Tunaita examination, sio evaluation. Yenu ni evaluation, sisi ni examination. Hiyo ndio tofauti. Examination ni kitu umesoma alafu unakuja kutestiwa. Evaluation ni ile theory umeiona, unaulizwa kama unaweza fikiria na useme venye uliona. Evaluation. Jua tofauti ya evaluation na examination. So tunasema huku kwetu, Bwana Musukuma, wewe hata huwezi pata kiti ya assistant chief. Wanasema hata ile ya kugawa watu chakula kama kuna serious hesabu inatakikana, watu 1,000, wewe huwezi chukuliwa hapo. Utapiga hesabu aje hii githeri itatosha hao watu 1,000? Tunasema before you open your mouth, know that si story yako itakuja kukujaji vibaya. Saa hii naongea na nyinyi hapa nikiwa na watusi, nikiwa naongea na lugha chafu, lazima nijue one day hizi vitu zitakuja kuniandama, nitakuja kuwa responsible for whatever I spoke. So mimi nakuhurumia sana. Jana tuliona namba yako, si ni hiyo inaita na 0003. Mimi nilikusalimia kidogo, lakini mimi nilituma tu salamu, ukaniambia you are sorry. Nikakuuliza tunataka tuongee, tuulizane, nikuulize umefika class gani ngapi, lakini ulinilenga ukaniblock. Ndio maana unaona nakuongelesha hapa. Wewe Musukuma, next time before you open your mouth think twice, engage the brain and the mouth. Uliza chenye naenda kusema itakuja kujenga ama itakuja kunibomoa.
Look at how you are now an embarrassment to the fellow MPs of Tanzania. Kuna wale wamesoma hata kutuliko, lakini umefanya wote wameonekana kama mang'ombe tu. Hakuna ngeli ya mang'ombe, lakini itatumia juu mko wengi wenye ni wajinga. Nyinyi ni mambuzi. Wamama hapo ni madanda, hakuna mtu amepita diploma. Nimeona hata yule Omar chenye anaweza jivunia ni class 8 primary. Oh, hakuna mtu kwa wale wanne, labda the president only, Mama Samia, yeye amejaribu, lakini wale wabunge watatu, Moro, Omar na huyu Musukuma, wote ni watu wa primary. Sasa mtu wa primary nitakuja kuargue naye nini? Niambie tutaanza kuargue aje? Ni nini tutadiscuss? Tu discuss mambo ya kupika ama tu discuss mambo ya kuchunga boma ama tu discuss? Mimi haswa sasa nakuja kurepresent watu wa Geita. Nawaambia nyinyi, ikifika Oktoba, hata before Oktoba nitakuja kutangaza msimamo. Sitasimama na chama za CCM. Nyinyi mwenyewe kwa hizo comment nataka mnitafutie party moja yenye inakuja kusimama na vijana wenye wanakandamizwa. Nataka mnitafutie party, mnirecommendie party kama mbili tatu yenye inasimama na vijana, yenye watakuja kutetea wale wenye wanakuwa abducted, wenye watakuja kusimamia haki ya kibinadamu. Tuliona Mama Agatha akivuliwa uchi. Tunataka party yenye nikiingia nayo hapo Geita naweza kupata seat na nikuje niwatetee. Hakuna MP yenye atakuja kuwatetea kama hao wakina Musukuma ndio watu wenye mko nayo. Mtu wa class 7 atatengeneza bill aje ikuje ifanye mkuwe na best airports. Mtu wa class 7 atakuja atengeneze sheria gani mkuje kutengeneza nini ya kulinda system zenu za IT. Mko na system za nini wakoloni. Hamja improve anything since waliwacha. Niliangalia hata hiyo bunge, viti ni kama zile tunaonanga kwa clubs hapa kwetu. Mnakaa kama mko kwa club. Nyumba yenu ya heshima, parliament, mahali mnatengeneza bills, mahali mnaamua direction ya nchi. Nimeona hata hakuna heshima kwa hiyo nyumba. Sasa mkiweka watu kama hao Sukuma, watu wa class 7 wenye hawako graduate hata class 8, hawana pepa yoyote since 86. Mtu amefanya class 7 86 anakuja kulecture engineers. In the Kenyan parliament we have got doctors, we have got professors, we have engineers, we have lecturers, we have also farmers. Every tribe, every class of a person you will find in the government of Kenya. Lakini wale wote wenye wana mdomo kubwa wote ni madanda wa grade 7 wa class 7 huko. You don't have the right to address us on the prosperity of Tanzania. Sisi tuko mbele kwa kila kitu. Ukiona shilingi ya Kenya moja inachukua pesa yenu kama 25 shillings, mjue hiyo economy imewashinda 24, 25 times. Ukiona watu wanatoka Dodoma, Dar es Salaam kuja kufanya law in Nairobi, kuja kupractice uandishi wa barabara, ujue kuna masomo yenye iko bora kuliko yenu. Lazima mkubali ukweli ya mambo, ndio sisi to learn. Kuna mtu mwenye anataka kugrow anakubali kurekebishwa. Tanzania ni mandugu zetu, muko wengi less, muko na nchi kubwa yes, muko na sheria ile inakandamiza vijana yes, lakini sisi tuko na freedom of speech na tuko na independent mind in young people who are very creative. Tunawaambia na ninakuambia Musukuma, bado hatujakusalimia wewe, wewe lazima tukule pesa yako kidogo. Wewe hatuwezi kuacha hivyo. Wewe tutakusalimia mpaka kwa akaunti yako ya bank. Ukienda hii mwezi utapata 00 na usiulize ni nani. Kuja tu Kenya utapata pesa tumekula nayo githeri huku. Asante sana, lakini tunakuambia next time uchunge. Kama unajua hujafika mbali, wachana mambo ya masomo, itakuchoma bet. Ona venye umechoma bet. Asante sana Watanzania, tunathamini sana support yenu. Thank you.